Kwa hao wanaoomba ajira kwa mbele ya safari, kwa sera watafanya mtihani na wataajiriwa kwa jinsi uliofaulu kwenye mtihani. Hakuna kusema basi na mimi mtoto wangu kaomba kazi, mwambie jitahidi tu afanye mtihani afaulu. Kama tunafanya kwenye baraza la mtihani, unafanya mtihani umefaulu. Sijapata mimi katika maisha yangu mafupi ya ubunge mtu kuja nyumbani kwangu ananiambia kwamba naona kuomba mheshimiwa mbunge, mtoto wangu amepata division 3, hebu nisaidie, amepata division 4, nisaidie aende form 5. Hamna. Kwa nini hawasemi hivyo? Wanajua division 4 form 5 huendi. Uongo kweli? Iko wazi. Hakuna shinikizo la namna yoyote. Lakini amemaliza chuo cha ualimu, nisaidie naye apate kazi, ni kila siku ya Mungu anakuja. Na najua wabunge wote wanawekewa shinikizo. Sasa wabunge wote tukienda kuweka shinikizo, naomba na mtu wangu Mrombo wangu apate, aje mtu sijui wa Korogwe, mtu wa Korogwe apate, aje huku, tutakuwa tunachukua walimu bora au bora walimu. Wakifanya mtihani tutaona matokeo na yatatangazwa. Wewe ulimaliza degree yako wewe, umesoma wapi? Zambia. Na wewe ni Mtanzania, una haki ya kuwa mwalimu wa Tanzania. Umesoma Kenya sawa, umesoma Korogwe sawa. Kaa chini, piga mtihani wako, tutakuangalia. Aliyepata marks hizi hapa, tunatangaza, tunaweka mstari hapa pap, tatu, tusione huyu aliye chini ameajiriwa. Inaitwa meritocracy. Kuhakikisha kwamba tunapata walimu walio bora. Wanaokuja kuwaunga mkono sasa, tutachukua walio bora na bora zaidi kwa machujio, ili wasije wakawashusha chini. Nyinyi kazi kubwa mmeshafanya mpaka hapa mlipofika, tusije tukaongezea sasa pressure kubwa, population kubwa, tuna watu milioni 61, 62 sasa hivi wanaomaliza vyuo vya ualimu miaka 10. Sasa hivi ikitangazwa nafasi, mjadala ni je, tumchukue aliyemaliza miaka 4 iliyopita au aliyemaliza karibuni? Jibu langu, tumchukue anayefanya vizuri zaidi kwenye mtihani aweze kuajiriwa. Period. Haijalishi amaliza miaka 4, miaka 10, mwaka jana, tunataka the best of the best waende wakafundisha watoto wetu. Na hilo ni kubwa. Na nalisema kwa sababu watu walianza kusema, sasa mbona walimu na sisi walimu tunaheshimu kama walimu kuliko udaktari, kuliko uhasibu, kuliko sheria, kwa sababu madaktari watapita mikononi mwenu, wahasibu wanapita mikononi mwenu, wanasheria wanapita mikononi mwenu. Nyie mkifanya vizuri kule mbele hatutokuwa na changamoto tena. Unasikia mtu amepata degree ya udaktari, anafanya mtihani, anafeli, na wanalalamika, bwana umefeli mtihani huu alafu nataka uje unipasue mimi tumbo langu kweli? Sasa nataka kwa nini na mimi nimeshasoma nipate ajira? Lakini unaenda ajira ya nini? Ajira ya kulinda utu wa binadamu. Kwa hiyo ningependa mlifahamu vizuri kwamba mbele ya safari tunataka walimu bora. Hatutaki walimu wa vimemo. Nirudie tena. Hatutaki ajira za vimemo kwenye ualimu. Nirudie tena. Niongeze sauti. Hatutaki ajira za walimu ziende kwa vimemo, kwa kufahamiana. Mimi ni mtoto wa Mkenda, mimi nafahamu Mkenda, mbunge wangu ni waziri anipe ajira. Hatutaki. Tunataka anayeajiriwa kuwa mwalimu, tunaona matokeo yake, alifaulu vizuri, amepata ajira, ambaye hajafanya vizuri ajijue mwenyewe, mtihani anafanya mwenyewe. Akidhani mtihani umesahihishwa vibaya, anakata rufaa kama tunavyofanya kwenye baraza la mitihani. Waangalie upya mtu asionewe, ili haki itendeke katika ajira. Shida yetu kubwa ni walimu walio bora kusaidia kusonga mbele. Nimewaambia pale mwanzoni, unaweza kuwa na miundombinu mizuri sana, bila mwalimu hakuna shule. Unaweza ukasoma chini ya mwembe, ukiwa na mwalimu una shule. Huo ndio ukweli wenyewe. Huo ukweli jamani. Kwa hiyo tunahitaji walimu bora. Tusidanganyane kwenye hili tukiwa waoga, kwenye hili tukiumba. Kama mageuzi tutaongea, tutaimba nyimbo, hatutatoboa.
Pia nawapongeza kwa dhati walimu wakuu wanaoshiriki mafunzo haya, kwani ni fursa adimu ambayo itawezesha kuwa viongozi bora na wenye ufanisi katika kusimamia elimu yetu. Natoa rai kwa washiriki wote kuzingatia vyema mafunzo haya, kwani yatawasaidia kupata ujuzi na maarifa ya kutosha kwenda kutekeleza majukumu yao kwa manufaa ya wanafunzi na jamii kwa ujumla. Ndugu mgeni rasmi, mafunzo haya yanatekelezwa kwa awamu ya pili ikiwa ni sehemu ya utekelezaji wa mradi wa BOOST kupitia FUA namba 8, ambapo ADEM ilipewa na wizara jukumu la kuendesha mafunzo kwa walimu wakuu 17,000 nchini, hasa kwa Tanzania bara.
Awamu ya kwanza ya mafunzo haya ilitekelezwa kati ya mwezi Septemba na Oktoba 2023, ambayo ilihusisha jumla ya walimu wakuu 4522 kutoka mikoa 7 ya Tanzania bara, ambayo ni Pwani walikuwa 608, Dar es Salaam 692, 392, Njombe 513, Songwe 472, Morogoro 913, Dodoma 781 na mkoa wa Mara 834.